Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wanadamu wenzangu, kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kunijalia kuwa Mtanzania, na nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kunipa neema kubwa ya Uislamu. Neema hii ya Uislamu ndiyo dini inayoweza kunipa maarifa na uwezo mkubwa wa kutafakari, kwa sababu sifa kubwa ya Muislamu kwa mujibu wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu ametujalia kutupa haki kubwa sana ya kutosha. Kwa ukimwona Muislamu hajielewi elewi, yupo kama zuzu fulani hivi, huyo bado hata kujua Uislamu wake anaweza kuwa hajui, au huyo ni mfuasi wa Uislamu. Unajua kuna Waislamu, kuna waumini, kuna wacha Mungu ambao wanatokana na waumini, na kuna wafuasi wa Uislamu. Wafuasi wa Uislamu wao ni wafuasi tu, wala hawana shida. Mimi nazungumzia waumini. Leo nitazungumzia swala moja la uongo katika imani. Unajua dini sio kitengo cha propaganda za uongo. Dini inapaswa izungumze na watu wenye elimu, wenye kujua, wenye uwezo, wenye uchamungu. Sio elimu tu, iwe elimu ina uchamungu na hofu ya Mwenyezi Mungu. Sasa mimi nimekuwa napata wasiwasi ninapoangalia kwenye mitandao, baadhi ya watu wanajiita wao ni wachungaji, alafu wanavaa mavazi ya Kiislamu na wanasema wao kwamba ni Waislamu, wanawapotosha watu ili bimradi kuwavuta watu. Mfano, ndugu zangu, hebu msikilizeni huyu bwana, maneno anayozungumza hapo, kwa kweli utapima na kuona kwamba dunia sasa inakwenda mwisho. Kama dini, watu wa dini tunakuwa tunatengeneza propaganda za uongo, kwa kweli dunia inakwenda mwisho na tumuogopeni Mwenyezi Mungu, kwa sababu hii ni dini jamani. Tujaribu kusema haki na tujipambanue. Mimi sina shida ya Ukristo na wala sina chuki na Ukristo, kwa sababu kuna watu wanatafsiri vibaya. Kuna watu ambao ni wajinga kabisa, wao akili zao zipo kichuki, kichuki, kichuki. Na kwa nini mumchukie Mwaipopo? Mbona alipokuwa Mkristo hamkumchukia hivyo? Unajua mimi najiuliza sana. Nilipokuwa Mkristo, tuko kanisani na nyinyi, tunakula na kunywa, tunacheza kwaya, hamkunichukia, mlinipenda. Nikiwaimbisha kwaya mnaitikia, nikiwabariki mnakubali kubarikiwa na mimi. Chuki imekuja tu baada ya kusilimu tu, basi ndo achia. Hii ni uhuru wangu wa kikatiba, na wewe ni uhuru wako wa kikatiba kuwa katika Ukristo. Na Ukristo mimi nimeukuta na nitauacha, na Uislamu nimeukuta na nitauacha. Sikuanzisha mimi Uislamu, wala Ukristo kuanzisha wewe, wala Uislamu sio chombo cha mtu kwamba umepola chombo cha watu unatakiwa kutuhumiwa. Uislamu ni dini ya Allah na Mwenyezi Mungu ndio ametutaka sisi tu Waislamu kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 5 sura Maida ya 3. Mungu anasema no, sura Maida ya. Allah anasema leo nimekukamilishieni dini yenu, nimekutimizieni neema yangu, nimekupendeleeni Uislamu kuwa dini yenu. Mungu amekamilisha. Tena mwanzo wa aya inasema waliokufuru msiwaogope, niogopeni mimi. Waliokufuru wamekata tamaa juu ya hii dini ya Uislamu, msiwaogope tena, niogopeni mimi. Sasa tunapoziona hizi dini, tunaposema sisi ni viongozi wa dini au wasemaji wa dini au wahubiri wa dini, ina maana tunakanyaga walipokanyaga mitume. Maneno yetu ni kama yaliyosema mitume, utu wetu ni kama utu wa mitume. Sasa vipi ndugu yangu, wewe unajiita unawataka watu waende mbinguni, alafu unatengeneza uongo, unasema uongo? Hivi kweli Mungu anaweza kuwa pamoja na waongo? Hata hiyo Biblia yako unaoisoma, ukisoma zile 10 command alizopewa Nabii Musa au Moses, iko amri moja Mungu anamwambia Musa, amempa Musa, usiseme uongo, usiibe, Usimtamani mke asiyekuwa mke wako. Amri ya 4 yenyewe inasema waheshimu baba yako na mama yako upate miaka mingi na heri duniani. Sasa huu uongo mnakuwa mnautengeneza wa Kristo, mnaupata kitabu gani? Mimi nashangaa huu uongo mnaotengeneza mmeupata kitabu gani ya Rabbi? Au ni chuki tu? Sasa maneno yao akasema huyo kaitaja Qur'ani na anatengeneza slogan za uongo. Mimi Mwaipopo nikitaja Ukristo na Biblia nongwa natukanwa. Angalieni jamani, ndugu zangu, angalieni mambo haya Waislamu wenzangu na hata Wakristo wenye akili, angalieni haya mambo. Mimi nikiutaja Ukristo tena sio kwa ubaya, natukanwa sana mtandaoni. Lakini wasiokuwa Waislamu Wakristo wakiakti Uislamu, wakiuchezea Uislamu, wakitengeneza maneno ya uongo Qur'ani, na hakuna kitendo kibaya kama kumzushia Mwenyezi Mungu maneno ya uongo. Hakuna Muislamu anayetukana maskini. Sisi hatuna haja ya kutukana, na wala dini yetu haikutufunza matusi. Sisi tumeambiwa tufundishe na tusikutukaneni nyinyi. Mafuaiza yetu yawe na hekima na busara, ndio sisi tunafundisha. Sasa huyu ndugu yangu, hebu msikilizeni kidogo, dakika 3, msikilizeni kijana.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Niwakaribishe tena katika mada ya pekee sana, mada inayohusu asili ya Bwana Yesu ama Isa bin Mariam. Katika ulimwengu wa imani kumekuwa na mkanganyiko mkubwa kuhusu Bwana Yesu, ya kwamba asili yake ni ya duniani ama ni ya mbinguni. Wako wanaoamini ya kwamba asili ya Bwana Yesu ni ya mbinguni, maana alikuwepo tangia zamani za kale. Wako wanaoamini ya kwamba asili ya Bwana Yesu ni ya duniani, maana mwanzo wake ni pale alipokuja duniani kupitia kwa Bi Mariam. Kupitia vitabu vya haki vya Mwenyezi Mungu tutaenda kupata ukweli huu. Tutaanza katika kitabu cha Biblia Takatifu, katika Injili ya Bwana Yesu mwenyewe, katika Yohana sura ile ya kwanza aya ya kwanza, aya ya 3 na aya ya 14. Aya ya kwanza inasema, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mstari wa 3 anasema pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Na mstari wa 14 anasema huyo neno akaja kwetu, akavaa mwili, tukauona utukufu wa Mungu. Kwa hiyo kumbe Yesu ni neno ambaye alikuwepo tangia mwanzoni, tangia ulimwengu haujaumbwa, tangia chochote hakijaumbwa, na pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Na kumbe ndiye ambaye alikuja duniani kupitia tumbo la Mariam, akazaliwa kama mwanadamu, tukamuona, tukamfahamu, na akaishi maisha matakatifu, na Mungu akafunuliwa. Na katika Qur'ani pia tunaona ya kwamba inakubali ya kwamba Yesu ama Isa bin Mariam jina lake ni Neno. Katika sura ile ya 3 aya ya 45, neno ambalo limetumika pale bi kalmatini ni neno la Kiarabu ambalo lina mzizi wa neno kaf lam mim ambalo limetajwa mara 75 katika Qur'ani, na hapa lina nadi ya kwamba Yesu al-Masihi ni neno ama kalmatullah, kalamu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Qur'ani nayo inakubali ya kwamba Yesu ni neno, kama ambavyo tumeona katika Yohana 1 mstari wa kwanza ya kwamba Yesu ni neno, alikuwako mbinguni naye alikuwa ni Mungu, na tukaona ya kwamba ndiye aliyeumba vyote, maana pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Na mstari ule wa 14 tukaona kwamba ndiye aliyekuja duniani akavaa mwili. Hakuna yeyote aliyetoka mbinguni kuja duniani akavaa mwili wa binadamu isipokuwa Yesu Almasihi peke yake.
Nafikiri mmemsikia anasema mada yake kubwa ni Yesu ni Mungu, na amevaa Kiislamu, kofia ya Kiislamu, kimwangalia za Muislamu, na ile rangi rangi yake utasema kwamba ni Mwarabu au ni shekhe, kumbe ni muongo, ni Mkristo. Anatengeneza mazingira ili apate nafasi ya kusikilizwa na Waislamu, apitishe uongo wake. Hivi kweli Yesu anaweza kawa Mungu ndani ya Qur'ani alafu Waislamu washindwe kujua? Kwa akili tu ya kawaida, ndugu zangu, hivi kweli Yesu anaweza kawa Mungu ndani ya Qur'ani kama anavyosema ndugu yetu?
Waislamu wasisome hilo andiko asilijue? Mimi nakupa aya moja tu ndani ya Qur'ani sura 61 aya ya 6, 61:6. 61:6. Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema, na wakumbushe aliposema Nabii Isa mwana wa Maryam kuambia Mayahudi. Angalia, Mungu anaanza kusema aliposema Nabii Isa mwana wa Maryam, kumbe Yesu sio Mungu. Qur'ani inaripoti Nabii Isa mwana wa Maryam kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Basi unatuambia Yesu Mungu, ina maana wewe na Yesu si tumwamini nani? Wewe na Mungu si tumwamini nani? Hivi kweli naingia akilini? Qur'ani tunaoisoma, mashekhe wanaisoma usiku na mchana, wanaifundisha kwa wivu gani walionao Waislamu? Kama andiko hili linakubali Yesu ni Mungu, Waislamu wakataa ili iwe nini? Kazi ya Waislamu sio kupinga maandiko, sio kuipinga Qur'ani wala mtume. Kazi ya Waislamu ni kuifundisha Qur'ani na kuisoma kama ilivyoandikwa. Sasa mimi nakushangaa kidogo kijana, napunguzeni mzaha kwenye dini, mtakwenda mkaulizwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Mnapoteza roho za watu, mnapoteza roho za watu Waislamu. Sisi tunafanya kazi hii, hakuna anayetulipa. Tuna sacrifice maisha yetu kina Mwaipopo kwa ajili ya Allah ili kutengeneza heshima ya dini. Lakini jambo baya la kushangaza, na Waislamu wanageuka baadhi, si wote, wanatuona sisi kama mnazo, wanatuona sisi kama ni watu. Jamani, hii ni dini, kazi ya Mungu, haina malipo yoyote ya Rabbi. Ni watu tunajitolea muda wetu, hatuna malipo yoyote ya dunia, hakuna mtu yoyote anayetufadhili. Zikiharibika kamera tunanunua kwa gharama zetu, maiki hizi zikiharibika tunanunua kwa gharama zetu, kompyuta zetu zikiharibika tunanunua kwa gharama zetu, na sauti zetu zinatoka bila malipo yoyote, na wala hatutegemei malipo yoyote duniani ila kwa Allah. Na baya zaidi, sisi wengine ni wageni ndani ya dini, tumesilimu, lakini tuliowakuta ndani ya dini hii kwa kweli mnatuua nguvu, mnatuua nguvu. Mitandao imejikita mada za uchawi na ushirikina tu, mada za uchawi na ushirikina tu, hakuna mada za kuelekeza watu maneno ya Mungu. Jamani, hivi tunakwenda wapi? Sasa hatima yake wanazuka watu wa ovyo kama hawa, wanakwenda wanawadanganya Waislamu. Na kwa kweli Mungu hatutuacha Waislamu, na kwa pia kwa dini ya Mwenyezi Mungu Allah hatotuacha, hawezi kutupa nafasi Mwenyezi Mungu, sababu sisi ndio tunaijua kweli na ndio tunaijua njia ya haki. Ni lazima tusimame kupinga na kueleza maneno ya haki, tufie kwenye haki. Mwenyezi Mungu hawezi kusema kuwa Yesu ni Mungu. Nimetoa aya moja, sitaki kutoa aya nyingi leo. Ukienda katika Biblia yake ambayo mimi nimeisoma kanisani na ndio ikanifanya mimi niwe Muislamu, na historia yangu ni kubwa sana kwa nini niliacha Ukristo, lakini sitopenda kuieleza leo. Na hii historia nitatafuta siku maalumu nije nieleze kwa nini niliacha Ukristo, nilikuwa nani, nimesoma wapi, nimeutumikia wapi Ukristo. Mpaka askofu wangu nitamtaja kwa jina, na kama una mashaka naye utampigia simu, utakwenda ukamuuliza. Askofu wangu yupo mpaka leo, yupo. Usifikiri nazungumza vitu vya propaganda, wala sina sababu kutia maneno ya uongo. Hii ni dini. Nitie uongo nataka cheo gani mimi? Sihitaji ubunge wala udiwani wala uraisi wala wenyekiti wa mtaa wala useneta wala ugavana, sihitaji hata ukansela, sihitaji chochote. Nahitaji kusema haki, watu waijue haki, waifuate. Na wakiifuata haki, kesho kwa Mwenyezi Mungu itakuwa salama kwangu na nusu. Kwa sababu Allah ataniuliza, wewe ulitoka huku ukaenda huku kwenye haki, kwa nini kuambia watu maneno ya kweli? Japo tukisema kuna watu wengine wajinga, uwezo wa kufikiri mdogo, nyinyi hamjasoma, inatakiwa kwanza msome, tujue akida yenu, alafu mfuge ndevu, alafu mkate suruali, ndio shekhe. Sisi hapa tufundishi Waislamu dini. Waislamu dini wanajua, ila tunawakumbusha Waislamu majukumu yao. Jambo la pili, tunawafariji Waislamu kwa katika haki, washike vizuri. Jambo la tatu, tunawaambia wasiokuwa Waislamu waje huku tuliko.
Sisi hatukusilimu kwa ajili ya kuja kuwafundisha Waislamu dini, ila sisi ndio tutakao tufundisha Uislamu na Waislamu. Sisi tunaosilimu tunatakiwa tusome dini ya Mungu kwa Waislamu. Mimi Mwaipopo siwafundishi Waislamu dini. Wewe kama utakuwa hujui dini utakuwa ni jambo la ajabu. Umezaliwa kwa baba na mama Muislamu, umeaziniwa, umekwenda madrasa na mama madrasa ulikimbia, basi wewe jiulize una matatizo kwa Mungu. Haiwezekani umezaliwa katika Uislamu kimbia Uislamu. Wallahi na hapa mimi wakati niko mtoto mdogo baba yangu alikuwa ananichapa bakola, nenda kanisani, nenda Sunday school, nenda kamsikize mchungaji, nenda kamsikize katekista, ukapata mafundisho ya Mungu. Na kama sikuenda kanisani nitachezea bakola. Baba yangu alivyonisimamia ili nikuwe katika malezi ya Kikristo, akiamini ndio njia bora. Sasa Waislamu wenzangu, nakuelezeni maneno haya kwa lengo zuri la kujenga, kwa sababu sisi huwa tuko tayari kuelezana ukweli. Tunataka mtu asimame wadanganye Waislamu, yani wadanganye uongo wa wazi kabisa, wa wazi, uongo mwepesi. Nimesilimisha kanisa zima pale, takbir, Allahu Akbar. Kwa hiyo angalieni wahalifu wa kiimani kama hawa ni wahalifu wa kiimani. Hakuna jambo baya kama kumsingizia Mwenyezi Mungu maneno ya uongo. Unakwenda kusema Qur'ani imesema Yesu Isa ibn Maryam ni Mungu. Uone ni kwamba unamsingizia Mungu maneno ya uongo. Sisemi watu wamdhuru. Mwacheni. Hii sio Islamic country. Na wewe Muislamu simama fundisha, ila usitukane tu. Kwa sababu hata yeye hakutukana kiukweli. Amefundisha imani yake ya uongo. Anadanganya watu, ni muongo huyo. Narudi kwenye Biblia yake anayosema sijui hapo mwanzo kulikuwa neno, neno alikuwa kwa Mungu, Yohana 1:1 hiyo ametoa. Nani kakwambia Yohana 1:1 imesema Yesu? Hapo mwanzo kulikuwa Mungu, naye Mungu alikuwa neno, naye neno lilikuwa kwa Mungu. Ndio imesema Yesu Mungu. Hiyo aya ndio imesema Yesu Mungu. Hata Mungu muogopi wa kijana, unakubali kujitengenezea njia ya kwenda motoni? Wapi imekwambia Yesu ni Mungu? Sasa hebu soma 8:40 Yohana. 8:40 Yohana inasema Yesu mwenyewe anawaambia na Mayahudi, lakini sasa mnataka kuniua mimi mtu niliyosikia ya kweli kutoka kwa Mungu. Yesu anasema lakini sasa mnataka kuniua mimi mtu. Mungu unaweza kutaka kumuua? Mungu unaweza ukataka kumuua? Acha Mungu, hata rais wa nchi unaweza kumkaribia useme muue. Rais, acha rais, mkuu wa wilaya tu unaweza kumkaribia kutaka kumuua? Au askari wamekwenda wapi? Kwa sababu mkuu wa wilaya ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Muda wowote OCD yuko miguuni mwake. OCCID yuko miguuni mwake. Sasa wewe unapotuambia Yesu Mungu, Yesu mwenyewe anasema hapo 8:40 Yohana, mnataka kuniua mimi mtu niliyesikia kutoka kwa Mungu. Ni Mungu gani aliyesikia naye ni nani? Subhanallah. Mcheni Mungu. Na haya yote mimi nasema mnaweza kuyafanya na watu wajinga watayapokea na kuona kuwa ni mafundisho halali, kwa sababu Waislamu hawafanyi kazi ya Mungu sasa hivi. Yaani huu ndio ukweli. Waislamu hawafanyi kazi ya Mungu. Hawafanyi kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu sio kusali. Kusali ni lazima. Kazi ya Mungu ni hiyo iliyofanywa na mitume ya kutoka huluju fi sabilillah, kujitoa nafsi yako, kusimama kwenye halaiki, kwenye open space, ukawaambia watu, semeni watu, Mungu ni mmoja, Muhammad ni mtume, ukahubiri watu wasikilize maneno yale, wasiokuwa Waislamu waingie katika dini ya Allah. Hiyo ndio kufanya kazi ya Mungu. Na watu wenye pesa wawekeze pesa kwenye kutangaza dini, wawekeze pesa zao kwenye kutangaza dini ya Allah. Sijui kama naeleweka, sijui kama naeleweka ndugu zangu. Kwa hiyo ndugu yetu, watu kama hawa ni wengi, nimeona mitandaoni wanaidanganya jamii kwa sababu Waislamu hawatangazi dini. Tunatangaza migogoro sana kuliko dini. Tumeipa nafasi migogoro na chuki. Kuna baadhi ya Waislamu wametangaza vita na uadui na mashehe, wametangaza vita na uadui na wahubiri, wametangaza vita na uadui na walimu wa madrasa. Sasa hiyo dini itakwendaje mabwana? Haiwezi kwenda.
Hatima yake vyanzo vya dini vinashikwa na watu hovyo, wasiokuwa na maarifa, wasiokuwa na uwezo, hawana maneno yenye ushabiki, yenye ladha, wana maneno ya kuendelea kuwafanya Waislamu kuwa vilaza. Tatizo liko hapo, lakini maneno haya yangelikuwa ni zamani na dunia hii iko kiganjani, uwezo tulionao kina Mwaipopo na wahubiri wengine, dini ya Mungu saizi ingelikuwa imemfikia kila mmoja wetu. Dini ya Mwenyezi Mungu ingemfikia kila mmoja, lakini tutaweza wapi ya Rabbi? Dini imefanywa kama ushabiki sasa hivi, kama ushabiki wa vyama vya siasa au Simba na Yanga. Kila mmoja anajua, hata kama hajui. Kila mmoja anajua kukosoa, lakini hajui kutengeneza. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia yako, Yesu si Mungu. Kwa hiyo Yohana 8:40. Ukienda mbali ukisoma Yohana 17 mstari wa 3, Bwana Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu, wa kujua Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Hivi anayetumwa na Mungu anaweza kuwa Mungu? Tena ukianzia mwanzo Yohana 17:1, Yesu anasema kisha akainua macho yake juu mbinguni akasema, Baba, kazi uliyonituma nimekwisha kuimaliza, basi mtukuze mwanao ili na yeye akutukuze wewe. Na uzima wa milele ndio huu, wa kujue Mungu wa kweli na wa pekee. Kuna ushirikina hapa? Hapa shiriki hakuna. Yesu anampwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema Mungu wa kweli na wa pekee, sio Mungu wa uongo uongo. Miungu ni wengi, lakini yupo wa kweli Allah. Sasa Yesu anasema kujua Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu mimi Kristo uliyenituma. Sasa anayetumwa na Mungu atakuwa Mungu? Subhanallah. Jamani, nyinyi Wakristo, nyinyi baadhi yenu mtakwenda mkaulizwa kesho na Mungu. Acheni kufanya mzaha kwenye dini. Acheni kufanya mzaha kwenye dini. Kama hamjui, kaeni kimya, lakini acheni kutengeneza slogan za propaganda. Huu sio mpira wala siasa, hii ni dini. Wako Wakristo lengo lao ni zuri, wanataka kujua maneno ya Mungu, wachague pa kufata ili wakapate ufalme wa Mungu. Wako Wakristo wenye akili na maarifa, wanataka kusikiliza maneno ya Mungu yaliyokuwa hai, ili Wakristo hao wachague pa kufata. Wakichagua pa kufata penye ukweli, ili kesho wakapate uzima wa milele. Sasa mnawavuruga Wakristo namna hiyo. Siku moja alisema Antoni Lusekelo, mzee wa upako, mwenye kanisa pale Ubungo Kibangu, alisema Wakristo wengi tatizo hamsomi Biblia, Yesu si Mungu. Huyu ni mchungaji mkubwa, mchungaji kiongozi, ni senior huyu. Alisema tatizo Wakristo hamsomi Biblia. Alafu nashangaa mtu siku moja nimetoa anaacha kumsikiliza yule, ananishambulia mimi. Sasa nishambulia mimi shekhe, mimi sikumfundisha Biblia mzee wa upako. Mimi sikumbatiza mzee wa upako, amesema yeye. Badala wewe Mkristo umuulize sasa mzee wa upako, kama Yesu si Mungu, Yesu ni nani? Ungemuuliza yeye, sio mimi nishambulie. Kwa hiyo wapenzi wa Kiislamu, ndugu zangu katika imani, iangalieni sana hali hii. Chaneli hizi, YouTube hizi, Instagram hizi, Facebook hizi, TikTok hizi, mitandao hii inakwenda kuvunja imani za baadhi ya Waislamu. Na hii ni dunia, ni kijiji. Huwezi kulazimisha usikike wewe Muislamu wa Kristo asisikike. Hii dunia si yako Muislamu, ni dunia ya watu wote. Ndani ya mitandao wanasikika mashoga, wanasikika wazinifu, makahaba, wezi, majambazi, wakweli, matapeli, uchafu wote uko humo. Sasa uchague wewe mwenyewe na ujifunze mwenyewe njia ipi iliyokuwa sahihi, na uwezi ukajifunza bila kufundishwa. Haya ndio nilikuwa naambia ndugu zangu wa Zanzibar nilipokuwa Zanzibar, kwamba Wazanzibari mfike sehemu mbadilike, acheni kufanya siasa kama dini. Hata dini Mungu alibadilisha mitume. Kwa nini nyinyi Wazanzibari mnataka muwe mmeganda sehemu moja? Nyinyi kila kukicha siasa, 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 misikitini siasa, vijiwe vya kahawa siasa, vijiwe vya teksi siasa, ukienda bichi siasa, ukienda popote. Kwa nini? Na siasa zenyewe hata muoni toka mmeanza zimekufikisheni wapi?
Zanzibar inazama kwenye ukafiri na unafiki. Zanzibar inazama kwenye ukahaba na uzinifu. Lakini watu wako tu. Unafiki umejikita Zanzibar, unafiki wallahi. Yaani unafiki ni mkubwa sana Zanzibar. Misikitini hakuna lolote, ni watu kusali na kuondoka. Mpaka nikajiuliza, hivi Uislamu utahubiriwa wapi? Utafundishwa wapi? Viwanja vya nje haya haiwezekani. Hata ndani ya msikiti. Hata ndani ya msikiti mtu amekaa tu, serikali, serikali, serikali ishamziwia nani asifundishe dini Zanzibar? Wallahi na hapa kwa dini ya Mungu, serikali haijazuia mtu kufundisha dini Zanzibar. Ila serikali imezuia mambo ya ushabiki, ya kujifanya kundi fulani lina nguvu kuliko lingine. Serikali imetoa nafasi watu wote waishi. Basi fundisheni dini, utaki. Anakuja mgeni, basi mpeni nafasi ajaribu kuwapa nasaha, apige msasa waumini. Mtu hataki mama. Hiyo dini itaendaje sasa? Sasa watu wamebaki na kiburi tu. Zanzibar ni nchi ya wasomi. Wasomi wako wapi bana Zanzibar sasa hivi? Wasomi wote walishakufa. Zanzibar imebaki kama kapu tupu tu, empty. Wasomi wa dini Zanzibar sasa hivi wamekwisha. Wote wamekwisha. Kwa kama Wazanzibari na nyinyi mkufanya juhudi za makusudi kwenye dini, hamna kitu. Na mimi niwaelezeni kweli, hizi siasa za Kiafrika hizi, Afrika hakuna siasa. Na kuelezeni ukweli, Afrika hakuna siasa. Mtachelewa sana. Wewe omba Mungu akupe riziki yako tu, ulale uamke, ufanye ibada, somesha watoto dini na dunia, waijue wao watoto wema basi. Lakini usijidanganye, usipoteze muda kushughulika na siasa. Ipe nafasi kidogo siasa, kwa sababu ni sehemu ya maisha. Usilazimishe mpaka ukapoteza maisha. Leo nilikuwa naona wamemzika kijana mmoja pale Nairobi. Wamemzika pale Isili. Kariakoo pale Nairobi. Yule kijana kapigwa risasi juzi. Waliingia bungeni pale kwenye bunge. Nikawa namsikia mama mmoja anasema msiwapige risasi. Sasa ulitegemea polisi afanye nini hali imeshafikia kama ile? Ulitana makubwa mno, mno kuliko mno. Mno. Mimi nichukue nafasi ni wasifu sana Waislamu wa Kenya. Ni wasifu sana hasa Waislamu wa Mombasa, coast yote. Mombasa, Malindi, Lamu, Mpeketoni, Gede, Watamu. Mimi ni wasifu sana hiyo coast yote. Sijasikia maandamano yoyote. Mombasa wameandamana watu kidogo, na wale walioandamana Mombasa 90% sio Waislamu. Wallahi ni wasifu sana masheikh wa Kenya. Mmefanya kazi kubwa ya kupandikiza imani kwa Waislamu. Sababu hamwezi kuwa mnatumia tu Waislamu kuwatengenezea watu kula. Katika Uislamu maandamano hakuna, ni haramu. Katika Uislamu maandamano ni haramu. Uliza mtu yoyote, maandamano ni Uyahudi na Unasara. Uislamu hauna maandamano. Na wala kiongozi aondolewi madarakani kwa maandamano. Na kuelezeni wazi, kwa mujibu wa Uislamu wa Qur'an na Sunna, kiongozi aondolewi kwa maandamano hata siku moja. Sasa mfano pima, Ruto mpaka leo yupo, kodi ile amekubali kuisamehe kuacha kwamba apitishe ile bill. Watu wamekufa. Haya, hao waliokufa maisha yao yatawekwa wapi? Nani anayewarudisha watoto? Mtoto mdogo miaka 19 yule. Nani anarejesha maisha yao? Mali mmeharibu. Nimeona gari za polisi zimechomwa, bunge limechomwa, watu wamevamia bunge, maeneo ya bunge, watu wameharibu mali zao, wamevunja masupermarket na kadhalika. Hizo mali zote ni za Wakenya. Ni mali yao Wakenya, sio mali ya wengine. Kwa nini Mwafrika unakubali kuvuruga mali yako wewe mwenyewe? Japo kuwa hali ni ngumu. Je, kuvuruga hiyo mali yako ndio itafanya upate haki yako? Ndio itafanya maisha yako yawe mepesi? Hilo bunge limejengwa kwa kodi yako. Hiyo ofisi ya governor imechomwa Nairobi ni kodi yako. Na itachukuliwa tena kodi yako ambayo ingeenda kutengeneza hospitali, kuweka madawa au shule, itapelekwa pale. Sasa uone kwamba unafanya mchezo wa kuigiza? Na katika maandamano yote ya pale Kenya, watu wote waliokufa, wallahi nakwambia ni kweli, sijaona mtoto wa Jalamo, sijamuona mtoto wa Odinga, sijaona mtoto wa Kalonzo, sijaona mtoto wa Ruto, sijaona mtoto wa Gachagua, sijui Gachagua, naibu wa rais, sijamuona mtoto wa Moi, sijamuona mtoto wa ofisa yoyote wanasiasa, ambao wao watoto wao na baba zao na wake zao wanakula na kunywa, nyinyi mnaambulia tia gesi, mnaambulia na risasi na maji ya kuwasha. Huwezi kuondoa tatizo kwa kuongeza mgogoro. Huwezi kuondoa tatizo kwa kuongeza mgogoro. Enyi watawala wa Afrika na nyinyi, sheria ni msumeno na kula nyuma mbele. Enyi watawala wa Kiafrika, mwogopeni Mungu. Mwogopeni sana Mungu. Mnaenda makanisani, mnakwenda misikitini, tendeni haki, mwogope Mungu. Wasikilizeni raia wenu. Mungu kakupeni nafasi ili muongoze watu wapate maisha yenye utulivu, wafanye biashara, watu wamtumikie Mungu, wafanye haki, ili kesho mkaupate ufalme wa Mungu uliokuwa safi. Acheni kukandamiza watu, kujilimbikizia mapesa. Mwogopeni Mwenyezi Mungu. Hizi pesa tutaziacha tu, lakini ufalme wa Mungu haupiti. Maisha ni kubahatisha, kufa ni lazima. Kwa hiyo mimi niseme niwape pole sana wa Kenya, niipe pole sana Afrika. Naigusa Kenya kwa sababu Wakenya ni ndugu zetu na Afrika Mashariki. Yanapowakuta ndio yetu, yetu ya kwao. Sisi ni ndugu kabisa kabisa kabisa. Hata aliyekwenda kuleta uhuru wa Kenya, wallahi kama mjui historia, isomeni historia. Wakati mzee Jomo Kenyatta yuko prison, kazi hiyo na wazungu, alikwenda mama yetu wa Tanzania, alikwenda mwanamke wa Kitanzania, alikwenda mwanamke wa Kitanzania huko, alipelekwa na mwalimu wakati huo, kabla ya uhuru wa Kenya hajapata. Bibi Titi, labda niwaambie, Bibi Titi ambaye ni Mtanzania, ambaye alikuwa mwanaharakati mkubwa wa kutafuta uhuru wa Tanganyika. Baada ya kupata uhuru, Jomo Kenyatta aliombwa kule, alikwenda yule mama, alipiga maneno mbele ya wazungu. Wazungu mpaka walisalendo walimwachia mzee Jomo. Mama alipata heshima kubwa sana, mama wa Kiislamu yule. Bibi Titi ndiye alifanya haraka. Kwa hiyo ni ndugu zetu toka asili, toka zamani. Kwa mimi niseme kwamba niwaombe sana Wakenya, nitumie nafasi hii kuwapa pole, na niwaombe wa Afrika tukae sana, tujitafakari sana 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 sana, tujitafakari sana na tujiangalie sana na tuguswe na nchi zetu. Hakuna atakayeweza kuja kutubebea hizi nchi za Afrika ila ni sisi wenyewe. Kongo watu wanakufa, subhanallah. Wakongomani wametapakaa duniani kama watumwa, na kumbe wananchi iliyokuwa ina utajiri chungu mzima, ina kila aina ya kitu Kongo, lakini Wakongo ni maskini kabisa, hata barabara hawana. Sudani mpaka leo hii wanafunzi walikuwa na graduate university ya wanasomea udaktari pale Sudani Khartoum, wote wamekimbia, wako hapa, wako Muhimbili hapo wanasoma. Sudani imegawanywa, Southern Sudan imekwenda peke yake, imebaki Sudani kwa subhanallah. Wazungu tuwaelewe, Afrika watu wanakufa. Ukienda Rwanda ni historia za maafa tu, watu wanaishi roho mkononi. Ukienda Burundi ni shida, watu vifungo vya hapa na pale visivyopungua. Jamani, Afrika tuna nini? Waafrika na Waarabu tuna nini duniani? Kwa nini hatutaki kukaa tukajiuliza? Kwa mimi niwaombe sana Waafrika, tukae tujiulize, tukae tutafakari. Wazungu, wazungu, wazungu wameiweza dunia na wana maarifa sana, lakini hata si Mungu atupa akili na maarifa na rasilimali. Kwa nini tunakuwa paka hivi? Tukajiuliza tu. Dawa sio maandamano, dawa sio maandamano. Huwezi kumtoa mtawala kwa maandamano. Unataka kuondoa tatizo kwa kuongeza mgogoro. Mtawala anaombewa dua. Kama ni mtawala dhalimu, basi aombewe dua, Mwenyezi Mungu mbadilishe huyu mtu. La, Mungu muondoe kwenye mamlaka hayo. Wewe ndio uliyempa, sasa Mungu ndio atakayeweza kumuondoa. Hii ndio dua ya kumwombea mtawala muovu. Mtawala aondolewe kwa maandamano. Nimalize na kusema kwamba watu wamekuwa wakiumwa, wengine wakinipa shukrani kwa kunishukuru kwa kile nilichoweza kuwasaidia watu wenye matatizo ya kukosa nguvu za kiume.
Nitakupatia dawa yangu mwenye twako na kulala. Na wale wenye maradhi ya kishetani ya kishirikina, mtu anakuwa anafuata mikosi hapa na pale, anafanya kazi apati pesa anayofanyia, anashindwa hata kuuza kitu chake, kiwanja, gari, nyumba. Wallahi anahangaika kuuza lakini hauzi. Wengine kila akitaka kuolewa inashindikana, mwingine akitaka kuoa inashindikana, mwingine analala usiku anaota mandoto ya kutisha, maumivu makali sana ya kichwa, miguu kwa inawaka moto. Haya ni maradhi kwa 90% yanatokana na ushirikina, na wachawi ni watu wabaya, wanaumiza watu. Lakini kueleza tu kitu kimoja, watu wengi wanafikiri kutoa ushirikina au uchawi ni kazi ya siku moja au kazi ya siku mbili. Usidanganye watu hapa, watu wengi wanafeli. Shekhe, unafeli. Huwezi kumtoa mtu uchawi kwa siku moja, ni uongo, uongo, uongo. Kama ni visomo lazima vichukue muda. Kama ni mafuta haya tunayotoa matukufu, lazima mtu ayapake asubuhi na jioni kwa muda wa wiki mbili mpaka wiki tatu. Lakini bahati mbaya ni kwamba watu wamekalilishwa na wengi wanatibiwa kwa hisia. Ukimwambia hivi mtu anafikiri kwamba mafuta haya ndio kama olive oil iliyoko madukani. Hii ni zaituni pure, zaituni pure inayotoka Palestine. Na hata kama unasikia vitu vinatembea tumboni ukinywa, utasikia tumbo lako limekaa vizuri. Kama mtu hapati choo ukainywa, utapata choo mpaka utashangaa. Kwa mimi nikutaka tu namba zetu ziko hapo kwenye simu. Kwa nje Ulaya, Walabuni, Afrika mbali, tunatuma kwa DHL. Wale watu mlioko mikoani tunakutumia kila siku mabasi. Unapaka wewe mwenyewe huko huko, wala usinishirikishe. Wewe mwenyewe paka, alafu utaona habari yake. Tena kama kuna mtu mchawi karibu yako, wewe apake, alafu mpe mkono, utaona atakapokula mweleka, utafikiri umempiga na shoti ya umeme. Wallahi na kwa pia. Wewe apake mwili mzima, mpe mkono, utaona anavyokula mweleka, utafikiri kapigwa na shoti ya umeme. Ndio utajua kweli haya mafuta ni moto na ni kiboko kwa wachawi na majini. Mimi nikutakieni usiku mwema, mchana mwema. Kila chenye mwanzo kina mwisho. Ni mimi msimulizi wako, mwalimu na mhubiri wa dini ya Kiislamu, mhubiri Mwaipopo ex pastors. Nipo Dar es Salaam, Tanzania. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike channel hii. Kwa kweli utapata mambo mengi, mengi sana na mafunzo yaliyokuwa mazuri. Usiache kumwamini Mungu. Hakuna mtume ambaye hakumwamini Mungu, na hakuna mtume aliyekuja kusema uongo. Mitume wote walisimamia kwenye ukweli, walisimama na haki, na ndio maana walifikwa na matatizo na wanadamu. Simama kwenye kweli na kwenye haki. Ukiwa na mashaka hayo, basi tupigie simu yetu iko hapo. Ukiwa nje tumia WhatsApp, ukiwa Tanzania piga simu ya kawaida. Mimi niwashukuru sana, niwatakie maisha mema na ya heri na baraka. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.